Tena baada ya meza zieleweke, lakini umeona jana Irani wakati wanatuma makombora yao, moja kati ya kombora lao walituma na ujumbe, wanaandika kwamba tupo sambamba na Lebanon, yani tupo na Lebanon. Kwa hiyo kama nyie mnaendelea kule, sisi tuna nyie.
Na hiyo ndio hoja msingi, na umeiweka vizuri Mtei kwamba hiki ambacho wamekifanya Irani ni katika kujibu shambulizi la Israel katika Lebanon. Unajua wiki iliyopita walikutana wawakilishi wa Lebanon, Marekani pamoja na Israel kuweza kujadili mpango wa kumaliza amani. Sasa inachoonekana ni kwamba Netanyahu ameendelea kuishambulia Lebanon.
Lebanon amesema aji.
Ehe, acha. Sasa hiki ambacho amekifanya Iran ni mkakati wake kujibu kuweza kuwatetea washirika wake wa kikanda. Lazima tukumbuke kwamba katika mazungumzo ambayo katika hoja ambazo alizitoa Iran kwenye mazungumzo, katika hoja nyingi kulipwa fidia, si Marekani iondoe kambi zake, si mlango bahari wa Hormuz chini ya umiliki wake, lakini hoja nyingine ni kwamba lazima washirika wake kikanda wasiweze kushambuliwa. Yani ceasefire kati ya Israel na Marekani pamoja na Iran lazima ihusishe Lebanon, Hamas au Islamic Jihad pamoja na Houthi.
Lebanon.
Sasa Trump amepost kwenye mtandao wake wa Truth Social, hiyo ni sasa hivi. Anasema kwamba anamtaka Netanyahu kwamba lazima aweze kukubali mpango wa amani ambao unaingiwa kati ya Marekani pamoja na Iran.
Na Iran.
Maana anamwambia kwamba Netanyahu asishambulie Lebanon.
Lebanon.
Kwa sababu kumbuka hapa Mojtaba Khamenei anasema kama akiendelea kuishambulia Lebanon, sisi tutaendelea kuishambulia nini? Israel. Na kama vita itaendelea kuwa hivyo kubwa, maana ni kwamba tutaendelea kuwashambulia washirika wake wa kikanda. Maana ni kwamba Iran anasema kwamba ataishambulia Saudia, atashambulia UAE, atashambulia Bahrain, Kuwait na mashirika na washirika wote wa Marekani ambao wana kambi zao za kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa Trump anasema anamtaka Netanyahu cha kwanza kutoishambulia Lebanon, lakini la pili kuheshimu sasa kuheshimu mpango wa amani kati ya Marekani pamoja na Irani. Sasa Mtei, ukitazama hapa kuna mambo mengi kwanza kuzingatia. Kuna hii kauli ya Trump. Unajua makubaliano ya kwanza ya Omani ambayo yalishindikana yalikuwa yanahusisha Marekani pamoja na Iran. Israeli hakuwepo. Sasa ukiangalia yale mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea, kwa kweli Irani na Marekani walikubaliana mambo mengi kabisa. Na hata kuna baadhi ya mambo Irani alitoa kwa Marekani ni kama alikuwa hataki vita. Na hapo kumbuka Ayatollah Khamenei bado hajashambuliwa. Lakini siku mbili baadaye unakumbuka Netanyahu alifunga safari kwenda Marekani. Mazungumzo ya Omani yakafa, mazungumzo ya Geneva yakafa. Na Israel akaanzisha mashambulizi ndani ya Iran na tukashuhudia senior delegate wote ambao wale katika Supreme Leader waliweza kufariki wakiongozwa na AYATOLLA Khamenei. Sasa hapa naposema kwamba Israel iheshimu makubaliano na Marekani dhidi ya Iran. Yaani Marekani na Israel, Marekani na Iran kuna makubaliano, wanakubaliana mambo mengi. Kwa sababu Marekani hana tishio lolote la kiusalama dhidi ya Israel.
Hana.
Si unaelewa? Yaani Marekani hana tishio lolote la kiusalama dhidi ya Iran.
Ya Irani.
Lakini Israel ndo na tishio la kiusalama dhidi ya Iran. Kwa hiyo sasa kama moja za Iran maana ni tishio kwa Israel. Kwa mfano, okay, hoja ambazo walikuwa wanazitaka wao Irani ni kuhusu ballistic missile, wanasema kwamba ni mpango wao kujilinda, kuhusu washirika wa kikanda, kuhusu mpango wa nuclear salama, kuhusu vikwazo kwa mfano sanction. Sasa ukitazama kwa mfano ballistic, nuclear na our proxy, haya ndio matishio makubwa kwa Israel, sio kwa Marekani, kwa sababu Marekani ipo mbali. Yaani ballistic ya Iran haiwezi kufika Washington, lakini ballistic ya Iran inafika Tel Aviv, inafika Haifa, inafika Jerusalem.
Israel.
Sasa hapa ukitazama Trump anacheza hizi karata moja, kwa sababu Trump juzi wiki iliyopita wabunge kwenye bunge la Senate na Congress wamepitia sheria ya kumdhibiti Trump kutoendelea na vita.
Naikumbuka ile.
Ehe, hilo la kwanza. Lakini la pili sasa kuna chama chake cha Republican Hata wale MAGA wafuasi wale nao wameanza kumkataa. Kwa sababu ukiangalia opinion poll za Marekani sasa hivi hawataki nini? Vita. Wanasema kwamba hii vita mbona kama unasukumwa. Nakumbuka huu ni mwezi wa 6. Miezi mitatu baadaye kuna uchaguzi mdogo wa Marekani. Umeelewa? Sasa huo mlolongo wote ukitazama, Trump sasa kama ana hofu kisiasa kwamba ninapoendelea kuhangaika na vita ya Israel ambayo kuna chama changu siungwi mkono, hata chama cha wapinzani wako Democrat siungwi mkono, maana ni kwamba sasa ni tishio ya kisiasa dhidi yangu, kwa sababu hawa kwa mfano Democrat wakipata majority watamfanyia impeachment, kwamba mtu amefanya maamuzi mengi. Kwa mfano hiyo hoja yake ya kuanzisha vita dhidi ya Iran hakupata idhini ya bunge. Umeelewa? Sasa hii kauli ya kumtaka Netanyahu kutoishambulia Lebanon na kuheshimu makubaliano, moja sasa inatuonyesha kwamba Israel je, atamsikiliza baba yake Marekani?
Hilo ndio tulizungumza mwanzo wakati vita hii inaanza kwamba Marekani ameingia kwenye mchongo ambao na mtu ambaye ana malengo tofauti.
Au musu
Yaani kuna mtu katumia malengo yake kuingiza Marekani kwenye huo mchongo ili wawe wengi, lakini yeye ana mambo yake anayataka.
Anayataka. Sasa hayo mambo yake ambayo ukiyaona sasa, kwa hayo mambo yake ni ya mambo kwa Israeli, mambo yake ni matatu tu: nuclear, proxy wale na hizi ballistic. Kwa sababu hizi ni tishio, kwamba wanaamini kwamba Iran akiwa na nuclear itakuwa ni tishio dhidi yao.
Kwao.
Iran akiwa na ballistic, ndio wanachokifanya sasa hivi, wameendelea kufurumusha makombora ndani ya nchi ya Israel. Lakini Iran asipoharibiwa nuclear na ballistic, au Hamas au Houthi, Fatemiyoun, Islamic Jihad wanakuwa na nguvu kuweza kushambulia nini? Israel.
Israel.
Anachokifuata Marekani Mashariki ya Kati kwa Iran ni kitu kimoja tu, ni global order. Yaani kuhakikisha kwamba ile himaya yake ya Marekani, yani ile adabu inalindwa mashariki, lakini sio hoja usalama. Sasa hiyo adabu unaifanikisha vipi? Lazima uweze kumlinda nini? Israel. Na nani, nimeona Netanyahu anasema Israel nini, hii ni taarifa rasmi, anasema kwamba kwa hali jinsi ilivyo, kwa sababu unajua Israel sasa hivi nao wana hofu na Misri, wana hofu mpaka na Uturuki. Wanasema kwamba wapo tayari kuingia vitani na Iran, Lebanon, Hamas, Uturuki mpaka na Misri, Egypt. Na hata kwa mtazamo wa Likud wanaamini Egypt ya Jenerali Fattah el-Sisi ni tishio, wanaamini Uturuki ya Erdogan ni tishio. Na ndio maana mpango wanataka kujitoa NATO, yani kuivuruga NATO ili mwisho wa siku sasa wapate legitimacy ya kuanzisha vita dhidi ya watu. Lakini vile nimeona hii sasa sijui ni conspiracy au vipi. Inataja kuona kwamba Ayatollah Khamenei, taarifa ambazo sasa hizi ukizitazama ni conspiracy, bado yupo hai.
Ayatollah Ali Khamenei. Wewe umeiona wapi? Sina ziko wiki ijayo, wamesema wiki 3 zijazo kuanzia juzi.
Sasa kwamba conspiracy. Conspiracy zana.
Watu wanatengeneza mazingira. Tumewahi kuitengeneza hapa pia ile dhana. Tumewahi kuiwazisha hapa. Mtu juzi akaniuliza, sasa kwa imani yao wamekaa naye kweli muda wote? Hawajapumzisha.
Kwa imani yao, kwa sababu nafahamu kwa dini ya Kiislamu mtu akifariki ni huwa achukui muda. Lakini ulitoa hapo taarifa mazishi yao yanafanyika lini?
Walisema wiki 3 kuanzia ile juzi.
Paka jana vita ya Israel na Marekani imefikisha miezi 3. Ambayo ni siku 90.
Ilikuwa Februari 28.
Siku 90. Sasa je, huyo mtu hajazikwa siku 90? Sasa wanaojenga hizo conspiracy wanasema kwamba inawezekana alishambuliwa lakini hakuondolewa nini?
Uhai.
Uhai wake. Sasa hizi ni taarifa kutoka Kenya kwa Godfrey Mchungu.
Hazina uthibitisho wowote. Sasa dunia ilivyo na maajabu yake bwana. Muda mchache tu baada ya haya mashambulizi tuliyozungumza hapa kufanyika kati ya Israeli na Irani, bei ya mafuta imepanda.
Sana sana.
Sasa bei ya mafuta imepanda kwa 3% wakati masoko yalipofunguliwa barani Asia, hali inayoakisi mashaka mapya kwenye soko la dunia kufuatia mashambulizi ya kwanza ya Israeli dhidi ya Irani, ya Irani dhidi ya Israeli tangu mwezi Aprili. Sasa bei ya mafuta imepanda kwa 3% wakati masoko hayo yalipofunguliwa Asia. Pipa moja la mafuta ghafi limefikia dola 96.15 ikiwa ni ongezeko la 3% ikilinganishwa na bei kabla ya masoko kufungwa wiki iliyopita, ambapo mashambulizi ya Irani yametia doa makubaliano ya kusitisha vita vilivyoanza mapema Marekani na Israeli walipoishambulia Irani mwishoni mwa mwezi Februari. Kwa hiyo kama hali ikiwa hivyo tutarudi kule kule. Tushatoka kule kwenye 100 na ngapi? Kwa tupo kwenye 90 hapo.
90.
Sasa kutoka 91 ilikuwa wiki iliyopita imeenda tena 90, kutoka 90 na 93 ilikuwa 93 94 wiki iliyopita imeenda 96. Kwa maana yake kama hawa wasipotulia, maana yake hii wiki inaweza kutoboa na 100 tena. Ukitoboa na 100 tena, maana yake dunia tunarudi kule kule.
Inarudi kule kule, yes.
Kwa tushaanza kufurahia kwamba hali inaweza kubadilika.
Sasa hicho ndo ambacho akitaki Trump. Kwa sababu dunia sasa hivi inaumia. Na nisha kusema hapa tunapoelekea kama hii vita itaendelea, kuna mtu atakuwa yupo Kinyantira au yupo Buza, hajawahi kukutana na Trump, hata kutana naye, lakini atamlaumu kwa sababu bei ya mafuta itamkuta chumbani kwake.
Nauli itapanda akiwa kwake, atashindwa kutoka Kinyantira kwenda mjini kwa sababu ya Trump yani.
Kwa kwake. Kwa kuna watu wanamchukia Trump. Trump yuko zake Marekani, alafu upo za Kisumu au Naivasha, unamchukia nani?
Unachukia.
Trump.
Anakusababishia maisha magumu mtu ambaye hujawahi kumuona, hujawahi kuonana.
Ndio uone maamuzi ya kisiasa yalikuwa na nguvu sana.
Haya bwana, hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo pia zimekuwepo na tusubiri tuone mashambulizi kama yataendelea, kwa sababu ni issue ya kusubiri. Netanyahu ashasema hawezi kuacha bila kumaliza kupata malengo yake aliyo nani.
Malengo yake.
Iran wanaonekana wako tayari kwa chochote. Aweso Abdalla Mtuhi wa Nanyamba Mtwara anasema kumekucha tena Jumatatu nyingine na wapata vizuri sana, asanteni kwa uchambuzi. Wachambuzi wetu mahiri. Anasema nipo mpaka 3 kamili. Haya bana, kaa hapo hapo. Huyu anasema tupo kwenye darasa la mwalimu Mchungu, anaitwa Baba Serena wa Kimara Kona. Tumia ada kabisa huyu mwalimu.
Sasa ada mbona utumi bwana?
Tumia ada kabisa mwalimu wako. Habari za hapo mjengoni, huwa naifuatilia sana. Leo nikiwa Iringa kwa sasa, nipo Njombe huku redio. Sawa, haina shida. Haina shida kutoka Njombe huko eh. Hongereni EastAfricaRadio, kwa kweli nimekuwa mraibu wa hii redio. Ni Kamili Temo wa Kilimanjaro. Upo na sisi pia. Wanasema du, yani Irani na Israeli wamelirudisha mambo upya tena, watatutesa sana. Yani nisome kama Ramadhani Kimweri aka Onyango. Naye pia ameandika ujumbe wake. Mashariki ya Kati bado kutakuwa kugumu sana kwa sababu hakuna anayekubali unyonge. Haya mazungumzo yalishashindikana kabla hayajaingia kwenye vita. Aidiano Julius, nipo Kibanda Maramba, mkoani Tanga kule. Sisi tutarudi hapa kwa ajili ya wino mzito, yako mengi ya kuzungumza, pia ameandikwa kwenye magazeti na mitandaoni. Tutakuja kuyazungumza kupitia hapa hapa Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Exaudi Mtei.
Ofa Package. Ofa Package.